Ikiwa mtamwona Haji Manara mwambeni kuwa asinene akamara, wahenga ndo walivyosema, ikishatukuka shajara hufaa kwa wakati, lakini akibadilika masaa huonekana kifala. Ulimi huponza vingi. Mkumbusheni atunze maneno na aweke akiba. Mwisho mwambieni asithubutu kumwamini mwanamke 100%. Hadithi nyingi za mapenzi huwa haziishi bila tone la huzuni na michirizi ya damu za majuto. Walioaminiwa husahau yote ya awali na kuvunja imani walizopewa. Mwisho wa siku akina Delila huwa ni wengi, sababu akimaliza kile walichokifuata huondoka na kumwacha Samson akibwata. Ni kweli, hata mimi nakubali. Katika kizazi cha sasa ni ngumu sana kumpata mwanamke bila fedha. Yaani wanawake watakutaka ikiwa tu una kitu wanachokitaka. Ndiyo, ndoano tupu hainasi samaki hata kwa bahati mbaya. Lakini iweje tuamini watu ambao hata sisi wenyewe tunajua kuwa wametufuata sababu ya kitu fulani? Kwa nini tuwape uaminifu watu ambao tumeungana nao sababu ya kitu fulani? Kama ambavyo mwamvuli huwa mzigo mara tu baada ya mvua kuisha kunyesha, basi vivyo hivyo hata watu watakuona mzigo baada ya kile walichokifuata kutoka kwako kikiisha, wakikuzoea. Ndiyo sababu utakuwa huna jipya tena mbele yao. Hakuna maskini anayeaminiwa, hasa ikiwa jambo linalohusu fedha likihusishwa. Binadamu watakutilia maanani ikiwa tu una kitu anachokitilia maanani. Ukiwa na fedha unaweza ukamiliki mbwa yoyote mwenye njaa, ila shida ni kwamba akitokea mwingine mwenye fedha zaidi yako anaweza kammiliki mbwa huyo huyo, na huyo mbwa anaweza katumika pia kukung'ata bila kukumbuka mema yako ya awali. Ah, ama kweli, nyuma kila mwanamke unayetamani kuwa naye kwenye mahusiano basi kuna mwanaume aliyechoka kumtumia. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hakuna upepo unaovuma milele. Mkumbusheni kaka Manara maneno anayomtakia dada Zai aliwahi kuyatamka kwa Hamida na Rushayna, na bado hadithi ya mapenzi yake ikaishia kuwa na doa. Mwambieni ajikumbuke yeye, yeye yule wa miaka miwili nyuma. Upya na uzuri ni hadithi za mpito. Hata dada Rushayna alimuona mzuri na alimtungia mashairi mengi ya mahaba na chombwezo la huba kama haya anayotungia hivi sasa. Aweke maneno ya akiba,kesho nayo ni siku asinene akamara.